Wa kidini kutoka kaunti ya Embu wamewasihi Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kufanya kazi kwa pamoja. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, Kasisi Njeru Nyaga, amewarai wawili hao kusitisha mabishano yao na kujenga taifa wakati ambao taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu.
Mikwaruzo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hivi karibuni imedhihirika zaidi huku wakijibizana hadharani. Viongozi wa kidini kaunti ya Embu wametoa wito wa kusitishwa kwa majibizano hayo. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK anasikitishwa na mzozo huo kwani hali hiyo inaweza. Hata hivyo, amewarai wawili hao kusuluhisha tofauti zao kwa njia ya amani ili wawe mfano bora kwa Wakenya.
As NCCK, as a county, and as a people of this nation, for the rift that seems to appear or is occurring and is widening between our dear president and our dear deputy president. We are urging the two leaders to find a better way of sorting out their issues and their differences, for it's only when they sort out their differences amicably and peacefully that we shall also learn from them.
Aidha, Kasisi Mercy Ndongo, mwanachama wa NCCK Embu, alisema kuwa kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha kumesababisha kupanda kwa bei ya bidhaa za kimsingi, jambo ambalo linasababisha athari kubwa miongoni mwa watu.
We are concerned with the rising standard of living in our country and even so in our county, Embu. The high prices of basic commodities continue to cause so much suffering among the people, and this needs to be urgently addressed to reduce this suffering.
Aidha, Mercy amewarai wakulima wa Embu kutumia vyema mvua inayonyesha ili kukuza kilimo.
We thank God at this time for the rain that has started pouring and encourage that farmers use this opportunity to plant to ensure we play a part in ensuring that we have food security.
Katibu wa Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kenya Embu, Stephen Njogu, alitoa wito kwa washikadau katika sekta mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanatoa fursa sawa za kijinsia ili kuimarisha taifa.
We are deeply concerned on the unabated drug abuse in our country, including the engagement of youth, young boys in miraa and muguka businesses. This may take a turn on our boys and girls not able to lack people and also able to lack people who will marry them in their later lives. We call on all these sectors, especially the education sector, the church, and also people who are concerned to ensure the inclusivity and the equality in gender programming.
Mecha Presidis, Look Up TV.
Naam. Safaricom na benki ya Gulf.